Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mino TV? Karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na sisi kama ilivyoada tunahakikisha unapata vitu vizuri. Leo kwenye exclusive interview niko na mzee mwenyewe Ustazi Juma na Musoma. Of course ni mtu ambaye anajihusisha sana na sanaa tangu miaka mingi iliyopita. Amekufanya vitu vingi sana kwenye Bongo Flava na pia nowadays amekuwa akishare maoni yake kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na clip zake zimekuwa zikitrend sana. So na sisi kama Mino TV tumeona bora tuweze kuleta exclusive interview tukiwa naye ili tuyajue mengi sana kumuhusu. Nadhani una mengi sana ambayo unatamani kuyajua kumuhusu. So katika yale mengi, mimi naamini leo kuna machache ambayo utayajua kuhusu life ya Ustazi Juma na Musoma, lakini pia comment zake na mambo mengine kadha wa kadha kuhusu muziki na maisha yake binafsi. Ustazi, heshima yako mkuu.
Poa bro, mambo vipi?
Salamu, unaendeleaje?
Alhamdulillah, shukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay. Hapa kati Ustazi ulipotea town lakini ukaja kuibukia Konde Gang. Vipi? Nini kinaendelea?
Nikageukia
Ukaibukia. Yani kama mjini ni kama ulipotea kidogo hivi. Lakini baadaye clips zikaja ukaonekana uko pamoja na Harmonize, uko Konde Gang pale unajiachia Konde Village. Vipi, kuna nini kinaendelea Ustazi?
pale nyumbani pale. Pale nyumbani pale. Umeona, nilikuwa niko safari, nilikuwa niko Kenya, niko Nairobi na mambo yangu ya kimaisha, lakini Konde Village ni sehemu ambako tunasema ni kwa msanii mkubwa hapa East Africa, si Tanzania. Kwa East Africa msanii mkubwa ni Harmonize. So ni lazima mtu kama yule tuwe naye karibu, tusupport kazi zake na tunafurahia kuwa na mtu kama yule. Kusema kweli ni fahari Tanzania kuwa na Harmonize. Tanzania ni fahari kuwa na Harmonize, msanii number 1 East Africa. Kwa Afrika baada ya Burna Boy ni Harmonize.
Hivi Ustazi, vigezo vipi ambavyo vimekufanya wewe kumuona Harmonize labda ndo number 2 kwa Africa, number 1 for East Africa?
Vigezo vya nini? Oh, ni burudani ya muziki ulivyokuwa mtamu. Wewe ni muziki wa Harmonize ulivyokuwa mtamu. Wewe unataka vigezo gani? Eh? Vigezo ni kuona tu Harmonize ameenda nje ya bara la Afrika karudi na tuzo 3.
Okay.
Kitu ambacho haijawahi kutokea kwa Tanzania, msanii aliyetoka nje ya bara la Afrika akarudi na tuzo 3 kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Sasa hivi Amerika, nchi ya Marekani, gumzo sasa hivi ni Harmonize. Wale mastaa wa Amerika wote wanapiga story kuhusu Harmonize. Umeona? Kwa Harmonize imekuwa ni sehemu ya burudani duniani, si Afrika tu, duniani. Kwa unaposema vigezo mimi sikuelewi. Mbona huyo Dynamo kipindi kile wakati mnasema number 1 alikuwa na vigezo gani?
Kibongobongo mashabiki wanaelewa kwamba msanii ili awe namba 1 ni lazima kwenye digital platform kama YouTube awe ana trend namba 1, Spotify, wapi wapi.
Sasa wewe uone ikiwa mwanae Ibra tu ametrend amekuwa namba 1, je, yeye mwenyewe mwanae tu Ibra alitoa ngoma ya dharau. Ametoa ngoma ya dharau. Huko Marekani wakina Rick Ross wameomba kufanya featuring, kufanya waifanyie remix hiyo ngoma. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo, alafu pia kibongo bongo, usichukulie kibongo bongo, bongo bongo kuna mambo mengi ya usanii. So unajua hapo kina Dynamo kina nani wanacheza chezea mitandao na nini, umeona Kuongeza viewers na nini, lakini tusiende kibongo bongo, tunasemea burudani nzuri ni kwa Harmonize.
Okay, kipindi Harmonize ameachia I Made It, kuna watu wanadai kwamba kinamna kama na yeye ameboost viewers hivi. Kuna siku alilala na 500,000 akaamka na milioni na 200,000.
Sasa wewe unaona kwani hata angeamka na milioni 20. Kwa sababu duniani watu wangapi? Kwani unajua viewers ni dunia, ngoma imekubalika huko nje kuliko hapa Tanzania. Unajua bongo wanaangalia hapa bongo, hawaangalii huko duniani ngoma inaendaje. Umeona? Kwa mambo ya kibongo bongo bwana bro, mimi mwake wa bongo bongo, wa bongo ni rahisi sana kuwarudisha wenzao nyuma. Lakini kiufupi tu tukizungumza Harmonize kwa anavyoendelea na alivyo, kusema kweli ni mwanamuziki mtamu sana. Harmonize yuko vizuri sana. Hakuna kama Harmonize.
Kipindi Harmonize ameachia ngoma yake I Made It, kuna baadhi ya comment za watu kama Baba Levo aliwahi kucomment kwamba yule msanii ambaye amemshirikisha ni kama Dudubaya tu wa Tanzania, yani sio mwana hip hop ambaye ni mkubwa kivile kwa nchini Marekani, ni msanii ambaye ni wa kawaida sana. Hii kwako ilikukata kinamna fulani kusikia hiyo comment?
Mimi nafikiri unaniambia mtu anayejitambua ndo ameongea. Sasa mtu kama aongee unamsikiza maneno yake. Mtu kama hatuwezi yaani hawezi kuzungumza mambo ya pua vimba kwamba amezungumza jambo afu tulisikilize neno lake. Unajua yule ameshasema ni omba omba, ni mtu alishaomba kuzana Dynamo. Yuko tayari kuzana Dynamo hata sasa hivi. Ana sijui kama Dynamo ashajaja Hajamfoko. Yaani sijui kusema kweli kwa sababu haya, yaani ungesema mtu anayejitambua ningesema yeye, lakini sasa unaongelea mtu wa pua vimba bwana. Alafu ameyasema maneno hayo baada kwa ashapigwa au kabla hajapigwa?
Ni kabla hajapigwa.
Kabla hajapigwa. Sasa yule msanii wenyewe wa Marekani amjui. Amjui. Huko Marekani hajawahi kufika, hajui panafananaje, anamjui huyo msanii wa Marekani. Angetaka kujua huyo msanii wa Marekani aingie kwenye nyimbo zake huko viewers waone ni milioni 800, milioni sijui laki ngapi, wanaangalia ngo ni msanii mkubwa tu. Umeona? Kwa hiyo juzi hapa nimemwona ameposti huko show, ameenda kufanya show mji gani huko Marekani huko na kina Chris Brown. Alafu sema msanii wa kawaida kama Dudu Baya. Dudu Baya ushamwona anafanya show hapa Tanzania? Huko Marekani nimeona ameposti, ingia Instagram yake umeona ameposti ameenda kufanya show moja kubwa sana huko na kina Chris Brown. Alafu sema msanii. Kwa hiyo mtu kama yule kusema maneno kama hayo ni kawaida kwake, ni jambo ambalo alishtui. Angesema mtu mwingine labda tungejadili, lakini tena angesema mtu mwenye anajitambua.
Sawa sawa.
Na inawezekana pia maneno hayo ndio alipekea mpaka akapigwa, huwezi jua. Unaropoka ropoka ovyo.
Hapo ulipoongelea kupigwa umenikumbusha hiyo story na nilitamani pia kupata komenti yako kuhusu hiyo story. Unajua kama unavyosema Harmonize kwa sasa anaonekana kama msanii mkubwa, na sio anaonekana kama, ni msanii mkubwa kwa Tanzania kwa sasa katika wale top 5.
Sio anaonekana kama sio kwa Tanzania, usiseme kwa Tanzania unamshushia heshima. Huyu ni mkubwa kwa East Africa na Afrika baada ya Burna Boy.
Okay. Sasa Harmonize.
Baada ya Burna Boy ni Harmonize.
Okay.
Lakini kwa East Africa hakuna zaidi ya Harmonize. Hakuna.
Okay. Sasa msanii mkubwa kwa mujibu wa wewe, msanii mkubwa East Africa Harmonize amekuwa na skendo kama za ugomvi ugomvi hivi, kwa sababu nakumbuka kama wiki mbili zilizopita ndo imekuja hiyo story ya kwamba amempiga Baba Levo Casino, lakini baadaye imekuja story nyingine kwamba kidogo ampige mume wa Jacqueline Wolper Rich Mitindo, ambapo hizo story hazina ushahidi, lakini tulisikia hivyo siku ya Valentine kwamba walimaindiana huko walikokuwa sijui wapi huko Masaki. Kuna story pia ambazo zinadai kwamba Harmonize sijui alitaka kupigana uwanja wa Taifa. Pia tumeona juzi kwenye show yake ya Mbagala pale kamchimba mkwara sana shabiki wa Simba pale. Anamwambia usilete vurugu kwenye show yangu, naweza nikaruka hapo ulipo nitakupasua vibaya mno. Hivi huoni kama hii kinamna moja ama nyingine inashusha brand labda ya Harmonize?
Haishushi brand. Mbona kwa Marekani wanapigana ovyo? Marekani sawa, Marekani wanapigana mitutu. Sasa ngumi tu mnashtuka. Harmonize achafanya kazi yake.
Okay.
Yaani ukiingia kwenye target zake lazima akushughulikie. Au hauwezi ukamkosea adabu alafu akakuacha tu. Lazima aje kivingine.
Okay.
Si wakina 50 Cent hujaona wakipigana? Kwa nini Harmonize akifanya ndio mshtuke? Mbona wao wa Marekani walikuwa wakipigana, wanapigana mpaka mabrandi yao yako juu. Yeye tu ndio akimpiga mtu ndio ishuke. Mtu akimkosea adabu acha muadabishe. Mtu
Ni kweli kwamba wewe umetoka pale majuzi pale Kondegang. Ni kweli kwamba kesi ya yeye na Baba Levo iko mahakamani?
kesi ya nini?
Eti Harmonize alimshambulia.
Yule anatafuta trending ya kwamba unajua kupigwa na msanii mkubwa ni fahari kwake.
Sawa.
Angepigwa na mtu wa kawaida wala asingesema.
Okay.
Kwenda kutangaza nimepigwa na mdogo wangu, kwani ni aibu mtu mzima na akili zako? Nimepigwa na mdogo wangu, yule mdogo wangu kanipiga, nampeleka mahakamani, mdogo wangu. Hivi akili yako mdogo wako amekupiga? Yule unajua kwanza kupigwa na Harmonize ni fahari. Umetrendi. Ukipigwa na Harmonize umetrendi. Amepigwa ngumi moja, na sijui kama amepigwa. Nasikia amekabwa tu. Anataka kupigwa tu. Alimtishia tu hivi akajua ule upepo wa kofi tu kuja hivi. Ndio makelele yote, angepigwa je?
Kwa hiyo lile hogo kaenda kuwekwa kwa sababu tu ya kutishwa.
Yule ni mtu kutafuta trending. Unajua watu wa maisha ya mitandaoni kule photocopy. Ndio juzi hapa Dynamo alisema hivi ya kwamba msiamini maisha yangu ya mtandaoni.
Sawa.
Msiafuate kabisa, mimi ni tofauti na nilivyo. Ina maana maisha mtandaoni wanasema ni tajiri, ana hiki, ana hiki, kumbe ni uongo. Yeye mwenyewe amesema kwamba msiamini maisha ya mtandaoni.
Okay.
Kwa ina maana huko photocopy maisha yao ni ya mtandaoni.
Na hapo ulipozungumzia masuala ya maisha ya mtandaoni ya utajiri, turudi hata kwa upande wa Harmonize pia. Mimi natamani kwanza tumuongelee Harmonize and then tuje tuhamie kwa wengine. Harmonize ina ndio.
Nimekuzungumzia kuhusu mambo ya photocopy kutokana na huyu aliyepigwa.
Okay.
Uliniuliza kuhusu mambo ya nini? Ya kesi yake ya mahakamani, kwamba wale wanaishi kwa mitandao, kwa trending. Ndio maana yule Diamond pia akasema msiamini maisha yangu ya kimtandao.
Sawa sawa.
Kwa sasa baada ya kujibu swali hilo tunaweza tukarudi kwa Harmonize.
Kwa Harmonize. Okay, nadhani moja ya vitu ambavyo watu wengi walishangazwa navyo katika usiku ule ambao Baba Levo aliibua swala la kwamba alipigwa na Harmonize ni sababu za Harmonize kudai, yani sababu zilizofanya Harmonize kumpiga. Watu wengi wanaamini kwamba Harmonize ni tajiri na stories zipo kwamba amewahi kumuonga Kajala range mbili, sio kitu kidogo. Kununua range ni gari ya kifahari sana. Hasa kuonekana amempa mwanamke ilikuwa ni kitu cha kushangaza, na walio wengi waliamini kwamba kweli Harmonize kumbe hela anayo na amekuwa akiishi maisha expensive sana. Lakini kusikika kwamba wamegombana au kampiga Baba Levo kisa milioni 10, hii kitu imemfanya Konde Boy watu kumchukulia kwa image nyingine tofauti na walivyomchukulia hapo before. Labda wengine wanahisi kwamba maisha mtandaoni anaigiza kwamba ana hela, kumbe ana hela. Just weke vizuri, wewe ambaye umewahi kuwa ukifika pale ukizungumza naye kwa ukaribu sana.
Naomba niweke wazi hilo, niweke vizuri. Unajua, narudia kusema kwamba aliyeyasema maneno hayo kwamba amepigwa kwa sababu fulani ni mtu anayetoka upinzani.
Sawa.
Ni mtu anayetoka ufotokopini.
Sawa sawa.
Kwa mtu wa ufotokopini kumzungumzia vibaya Harmonize ni kitu ambacho hakishangazi. Angekuwa mtu ambaye si katika wapinzani au ni mtu ambaye ni shabiki wa Konde Gang, lakini Harmonize akawa hamjui kama ni shabiki yake, wakagombana kwa sababu ya hivyo, akasema hivyo, labda watu wangeweza kufikiri kama hivyo unavyosema.
Okay.
Lakini mimi kusema kweli nimeenda Konde Gang juzi. Nimeenda na sikutaka kukaa muda mrefu, nilikuwa na safari ya kwenda Nairobi.
Sawa.
Nafikiri baada ya interview hii ndio leo nitaondoka mimi usiku kwenda Nairobi.
Sawa sawa.
Nilipokwenda pale ilikuwa ni asubuhi, tumekaa na Harmonize kwa muda mrefu sana, tumezungumza mambo mengi sana, wallahi billahi. Lakini maisha niliyomuona nayo, nilivyomkuta Harmonize, ni kweli Harmonize ni tajiri.
Okay.
Harmonize ni tajiri. Harmonize ni tajiri. Na hata hao wa chumba zake wao waliopewa marenje wanajua kama Harmonize ni tajiri. Kwa sababu Harmonize ana zaidi ya magari 40 ya kazi na anayotembelea. Kuna magari ya biashara na kuna magari ya nini anayotembelea. Ana nyumba za biashara, yaani ni tajiri.
Magari ni kama 40, magari ni 40 umesema.
Kuna magari zaidi ya 40.
Zaidi ya 40.
Yaani magari aliyokuwa nayo kuna yapo ya biashara. Na kuna magari ambayo anayotembelea.
Okay, na hivi nyumba anaweza kawa na ngapi?
Asiwezi kujua idadi yake, lakini nyumba nyingi tu, kwa sababu zipo ambazo pia ni za biashara. Yaani ni kijana ambaye ana akili kusema kweli.
Ameinvest.
Ameinvest, yani mtu ambaye si mwenye show off sana kama wenzetu, kama ufotokopini. Ufotokopini ana show off sana. Lakini Harmonize, hebu jiulize kwa mfano, mtu tu anayempigia makelele tu, Mwijaku amejenga nyumba kama ile. Je, mwenyewe? Mtu anayempigia makelele tu, anayempigia makelele Harmonize, ana nyumba ile Kigamboni. Je, yeye mwenyewe Harmonize yukoje? Hivi unafikiri mimi mtu kama mimi naweza kumpigia makelele mtu ambaye hana, yani au ni, yani in short nikwambie hivi, Harmonize namfahamu.
Kuna watu.
Harmonize ni tajiri kweli. Tena sana.
Okay.
Wallahi Harmonize ni tajiri. Kanisikilizisha nyimbo ameimba na Burna Boy, kanisikilizisha nyimbo ameimba na Drake. Drake nyimbo kabisa na Drake, lakini hawaja.
Drake wa Marekani.
Yes. Kaimba na Drake ngoma, lakini hajasema na hajamwambia mtu yote, mimi nimesikia kwenye gari yake. Asubuhi, maana nilipoenda pale Konde Gang, Harmonize hakutaka niondoke. Nikalala pale pale, akanipa chumba cha juu kule, nimelala. Asubuhi tumeamka tena akanigongea mwenyewe, tukaoga, tukatoka. Umeona? Wakati tumetoka na gari yake ndio akanisikilizisha hizo ngoma. Umenifahamu? Kwa hiyo ni mtu ambaye ameinvest, ni mtu ambaye amewekeza. Hebu jiulize hao wasanii mpaka kwanza msanii wa Marekani brother, msanii wa Marekani huwezi ukifanya naye ngoma atakusumbua kufanya naye video. Kwenye kufanya video atakusumbua sana. Na ikitokea amefanya video, hutoona ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram au mahala popote kwenye mitandao yake, au hutoona ameposti. Ndio wasanii wengi wa Nigeria wanalalamika kwa kitu hicho. Lakini tizama Harmonize. Jamaa kafanya naye video, jamaa kaposti tena sana. Umeona? Harmonize ni mtu ambaye kusema kweli amekuja kivingine sana. Kwa hiyo tunapomzungumzia Harmonize tujue tunazungumzia msanii mkubwa duniani. Kwa hiyo na siku zote mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Mti wenye matunda ndo unarushiwa mawe.
Sawa sawa.
Kama hauna matunda huwezi rushiwa mawe. Yaani ni mawe. Unaenda kuangua nini kule?
Okay.
Kwa hiyo yale mawe anayopigwa nayo Harmonize, mara sio amenipiga kwa sababu hivi na hivi, ni uongo tu mtupu.
Okay. Just Ustaz, speak about sasa mahusiano ambayo tunaona nowadays ya Harmonize na Rayvanny. Kwa upande wako nahisi ile kitu ni safi kuona Harmonize na Rayvanny wameyatengeneza, wamekuwa peace and love.
Hayo mahusiano mimi na yakubali na nafurahia kwa sababu Rayvanny mwanamuziki mzuri. Harmonize mwanamuziki mzuri. Na yule jamaa wa upendo wa photocopy ni ana kimavi. Kimenata, kimeng'ang'ania pale, ana kimavi hasa kimedata. Kimenata pale. Hakitoki kabisa. Ukiwa naye tu lazima upotee. Ni wasanii wangapi wamepotea? Wasanii wengi sana wamepotea. Sana wasanii wengi wamepotea. Umeona? Kwa hiyo napokuambia kwamba Rayvanny kuwa na Harmonize ni jambo lina make sense. Nasema ni sawa. Kwa sababu wanachokitaka ni kutaka kubadilisha muziki wa Tanzania kuwa ni muziki mkubwa. Umeona? Wanachokitaka ni kubadilisha muziki wa Tanzania kuwa ni muziki mkubwa. Na mimi nawafiki jambo hilo. Umeona bro? Unamjua Hanstone?
Hanstone namjua ndio.
Hanstone ni msanii ambaye alikuwa anatakiwa atambulishwe kabla ya yule msanii mwingine aliyetambulishwa hapa karibuni ambaye ametambulishwa muda mrefu lakini ngoma zake hata moja sijui. Na sijui ni msanii gani, nasikia tu ana msanii mpya na msanii mpya lakini sijui ni msanii gani. Hata jina lake sijui. Lakini Hanstone ndio alikuwa atambulishwe.
Ndio ule kijana mweusi mrefu yule.
Naye ana vijidredi. Sasa Harmonize anamchukua Hanstone. Anamchukua Hanstone kwa sababu ya kuokoa kipaji chake. Maana ndio kikaa muda mrefu kwanza ni kupotezwa. Wale wanamchukua, wanamtumia. Unajua Hanstone ni mwandishi mzuri. Hanstone anaandika vizuri sana na anaandika nyimbo sawa, wamekaa pale wametumia. Yawezekana pale hata nyimbo zingine za mapoo kaandika yeye pia, yawezekana pia hivyo. Kwa hiyo unakuta wanamtumia kuandika nyimbo tu, anaandikia wasanii wake, alafu yeye hamna chochote anachofaidika.
Kwa hiyo inaonekana Hanstone chanzo cha kuondoka pale ni kusubirishwa sana.
Sasa Hanstone ndio alikuwa atolewe kabla yule msanii mwingine. Ndio ilikuwa ndio nafasi yake. Kwa nini wamtoe msanii mwingine? Ni kumuonea wivu kwa sababu Hanstone ni mwanamuziki anajua sana. Na jamaa akikuona unajua, hawezi kukutana, maana anajua utamfunika. Jamaa hawezi kukaa karibu na mtu anayejua.
Hawezi?
Hawezi kukaa karibu na mtu anayejua. Yaani anayejua zaidi. Sasa anajua atafunikwa.
Okay, kwa kumalizia kuhusu upande wa Harmonize. Ustaz, juzi kwenye show ya Harmonize alisema kwamba anafikiria kumcall brother Diamond Platnumz ili wazungumze kwa sababu nao yeye ni tajiri, so haoni umuhimu wa kuendelea kuwa na beef naye, anataka wayamalize. Sijui uliona hiyo?
Amesema kwamba ni tajiri. Umeona? Yani ile ni dongo amejibu yeye mwenyewe kwamba yeye ni tajiri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nafikiri labda anataka kumsaidia, maana unajua Harmonize mtu ana roho nzuri. Yawezekana hiyo simu yake ni kutaka kumpigia simu kumsaidia labda kama maana yule jamaa amekwama unajua.
Sawa.
Dynamo amekwama unajua. Na ameshuka vibaya sana. Na ndio maana hata nani hizo idea zao wanazozifanya za kuachana sina kurudiana ni za kitoto hizo. Umeona, za kitoto sana. Kwa hiyo mimi na imani ipo siku Dynamo ataenda kusaini Kondegang. Dynamo siku moja ataenda kusaini Kondegang.
Diamond ataenda kusaini siku moja Konde Gang.
Mimi sijui kama nimeshakwambia Dynamo. Kama ni huyo unasijui na nishakwambia ni Dynamo ataenda kusaini Kondegang.
Okay. Na unahisi sababu itakayomfanya kwenda kusaini Kondegang nini?
Sio itakayomfanya kwa sababu ishamfanya hiyo sababu. Ashafilisika, hana mbele wala nyuma, hajui kuimba, ngoma haziendi. Unafikiri atafanya nini? Ataenda kwa na kama labda acha afanye biashara, lakini kama bado anataka muziki, aje Kondegang. Aje Kondegang pale atafunguliwa gate.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.